Naona mmekuja leo ofisini kwangu leo.
Tumekuja kukutembelea bwana, watu wenye Simba yao.
Si ndo wenyewe, yaani si ndo wenye Simba.
Nasikia Tundamani bwana amekinukisha huko, anasema anahitaji maandamano.
Sio Tundamani.
Ha?
Sio Tundamani. Hakuna shabiki wa Simba, hakuna mwanachama wa Simba sasa hivi anataka kufumba macho. Kila shabiki wa Simba, au labda niongee nzuri labda uelewe, anaotakia mema yoyote Simba sasa hivi, anaotakia mema yoyote Simba sasa hivi hawezi kusapoti uongozi uliokuwepo. Mimi nakupa siri
Licha ya kufika finali Mandala.
Ngwale, nasemaje? Shabiki mwanachama wa Simba yoyote anaotakia mema Simba Sport Club hawezi kuunga mkono uongozi.
Kwa sababu zipi Mandala?
Mzungu anasema if you want development must be revolution.
If you want development, there must be
Yaani kama unataka maendeleo lazima mabadiliko yafanyike. Ngwale, sisi hatupigi vita uongozi wa Simba. Sisi tunapiga vita, tunataka maendeleo ya Simba. Ngwale, hauwezi ukawa unaumwa unaficha ugonjwa. Yaani haiwezekani wewe unaumwa unaficha ugonjwa. Waswahili wanasema mficha ugonjwa kifo kitamuumbua. Simba tunachokifanya sasa hivi watu wanataka tufiche ugonjwa, wakati si kweli. Simba sisi tupo kwa ajili ya kuitengeneza Simba yetu. Tunapomaanisha kuitengeneza Simba, Simba inatengenezwa. Tunajificha kwenye kichaka eti tumetengeneza miezi 6 timu. Simba haijatengenezwa miezi 6, Ngwale. Walikuja kina Sako hapa ndio ujenzi ulipoanza kule. Au umesahau?
Okay. Msimu ule sasa.
Sako alikuja hapa. Wakaondoka. Tulichukua ubingwa. Kina Peter Banda, si kina nani tulichukua ubingwa. Walikuja kina Jean Baleke. Walikuja kina Moses Phiri. Tulichukua ubingwa. Tulichukua ubingwa. Simba imeanza ujenzi muda mrefu. Simba tumeanza kutengeneza timu muda mrefu. Leo hii tunakuja kujidanganya kwenye kichaka eti Simba tumeanza kutengeneza timu yetu mwaka jana tu. Simba haijaanza kutengenezwa mwaka jana. Tuache kudanganya umma. Ngwale, sisi tunaumia. Mashabiki wa Simba tunaumia. Ukimuona shabiki wa Simba anaunga mkono uongozi, kuna namna.
Lakini tuanzie hapa Mandala. Huu ni msimu ambao tunaweza tukasema mnyama Simba amepata mafanikio mengi zaidi, lakini bado mnapiga kelele. Kwa nini Mandala? Kufika hatua ya finali ambayo mmekuwa mmeipigania kwa muda mrefu, huone kwamba haya ni mafanikio Mandala?
Mafanikio makubwa sana kucheza fainali ya CAF ambao miaka mingi tumepigania tucheze. Ila kumbuka kucheza fainali au kucheza nusu fainali sio malengo ya timu kubwa.
Malengo ya timu kubwa ni yapi Mandala?
Kutoa vikombe. Naweza kukuuliza swali rahisi. Simba tumecheza fainali hatujacheza?
Mmecheza.
Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga wapi wana furaha mpaka sasa hivi?
Young Africans wanafurahi zaidi.
Kwa nini wana furaha hata hajacheza fainali?
Kwa sababu wametoa ubingwa.
Kama wewe chawa hauwezi kuelewa mimi ninachokiongea. Yaani kama wewe upo kwa ajili ya kutumika, hauwezi kunielewa. Kama kweli kufika fainali ni jambo kubwa, sijakataa kama jambo kubwa, tumelipambania muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Lakini tekniki au malengo ya timu kubwa ni kutoa ubingwa. Kama unanibishia, mimi naweza kukuuliza hili swali. Yanga msimu huu amecheza fainali ya CAF?
Hawajacheza. Msimu huu hawajacheza.
Simba sisi tumecheza. Haya, waone mashabiki wa Yanga, waone mashabiki wa Simba, mashabiki gani wana furaha?
Young Africans.
Kama kweli kucheza fainali ni target kubwa ya timu, kwani sisi tusiwe na furaha tuwatambie mashabiki wa Yanga tumecheza fainali ya CAF? Kwa nini sisi wanyonge? Ngwale, target ya timu kubwa yoyote duniani ni kuchukua vikombe.
Kwa maana hiyo Mandala, nataka kuniambia msimu huu ukimchukua Young Africans na mnyama Simba, nani kafeli msimu huu?
Simba kafeli. Simba nakwambia Ngwale, acha huu muda kuongea, nisikilize Ngwale. Huu muda kama kweli, narudia tena, kama kweli unaipenda timu yako Simba Sport Club, lazima uongee ukweli kipindi hiki. Ndio muda kuitengeneza timu yetu huu. Ndio muda kutengeneza timu. Timu inatengenezwa, unapoita timu, timu haiundwi na wachezaji tu. Timu haiundwi na mashabiki. Timu ina pati nyingi, ina pati ya viongozi, ina pati ya mashabiki, ina pati. Kisugu kuna siku anaongea vizuri. Nashangaa tu, ila kuna siku anaongea vizuri kwamba tujitathmini. Je, mashabiki mmeitendea haki timu yenu? Viongozi wajitathmini, je, wametendea haki timu yao? Wachezaji wajitathmini, je, wametendea haki timu yao? Ukiangalia sisi mashabiki tumenunua jezi, mashabiki tunajaza uwanja, tunasafiri na timu, tumetendea haki timu yetu. Sisi tunaudai uongozi wa Simba Sport Club. Haiwezekani timu kubwa namba 5 Afrika misimu minne utoi ubingwa afu sisi tucheke. Never, narudia, never, haiwezekani misimu minne timu kubwa kama Simba nafasi ya 5 Afrika ikose ubingwa afu sisi tucheke tufurahi. Haiwezekani timu kubwa kama Simba unafungwa na timu moja mara 5 mfululizo afu sisi tufurahi tucheke. Haiwezekani timu kama Simba mashindano matatu ushafika asilimia 90 90 alafu unakosa vikombe vyote tucheke. Haiwezekani.
Lakini mlisema mnajenga timu Mandala. Tunapoanza msimu. Leo umesahau Mandala?
Unapoongelea kujenga timu ndio ujenzi ambao tunaongelea sisi ni huo. Unaangalia sehemu ambayo ni mbovu ili utengeneze. Sisi tunajenga timu. Msimu uliopita tuliona bovu wabovu wachezaji, Chama kuondoka. Chama ndo alikuwa muhimili wa timu ya Simba, kaondoka, tulimuona mbovu.
Mkawa mnajenga pale.
Tunajenga timu. Kama tulikubali kumtoa Chama na tukamwona mbovu ili tujenge timu, tukakubali Simba icheze bila Chama ili tutengeneze timu, na Chama akaondoka, Saida akaondoka. Hakuna sababu ya kuto kutoa ubovu. Ubovu wa Simba ni viongozi upande wa wanachama. Hii nirudie ngoja unielewe. Ili unielewe vizuri labda. Waambie hivi, Mandala akasemaje? Mandala akasemaje? Mandala ni wale mashabiki wanaipenda timu wao, hawapendi watu. Mimi sipendi mtu, napenda timu. Mimi sipendi mtu, she. Mimi sipendi mtu, napenda timu yangu. Ikitokea unaifanyia mema timu yangu, nitakupenda, nitakuongelea vizuri. Ikitokea unaifanyia vibaya timu yangu, nitakuchukia na nitakuongelea vibaya. Simpendi mtu. Mimi sio shabiki wa Chama, mimi sio shabiki wa Haji Manara, mimi sio shabiki wa Ahmed Ally, mimi sio shabiki wa Mangungu, mimi wala sio shabiki wa Mo. Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club. Ukifanyia mema timu yangu nitakuimba, nitakusifia, nitakuweka mgongoni. Unapoifanyia vibaya timu yangu nitakusema, siogopi, kwa sababu ni mshabiki wa Simba Sport Club. Mimi sio shabiki wa Mangungu, mimi sio shabiki wa Mo. Wapo machawa mashabiki wa watu tunawaona. Wapo machawa mashabiki wa watu tunawaona.
Wakina nani hao Mandala?
Ngwale, Ngwale, wewe ni mtu wa media. Wewe ni mtu wa nini? Wa media. Unapoposti kitu, malengo yako watu waone na watoe comment. Na ndio maana tunasoma nini? Comment. Ngwale, jaribuni mnapoposti video za watu wanasifia viongozi wa Simba, jaribuni kusoma comment muone mawazo ya wana Simba jamani. Viongozi wa Simba, jaribuni mnapoposti msome comment za mashabiki wenu ambao wanashindwa kuongea kwenye maiki kama sisi. Si Mandala anaongea na Lopoka. Si Dr. Mo anaongea na Lopoka. Si Aki Simba anaongea na Lopoka. Jaribu kusoma comment za wanachama na mashabiki wa Simba, comment zao jinsi hakuna mwanachama wa Simba na shabiki anakubali uongozi wa Simba. Uongozi upande wa wanachama umefeli 99.9%. Mangungu na jopo lake limefeli. Na ukiona shabiki wa Simba yupo upande anatetea Mangungu, huyo sio shabiki wa Simba. Ukiona Francis wa Simba anakwambia uongozi hauna shida, huyo sio shabiki wa Simba. Simba na Yanga hatujai kuwa na mawazo yanafanana hivi anapea. Nisikilize, nakupa ngwale, nakupa content ishike. Simba na Yanga hatujai kuwa na mawazo kashamili hivi. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakuambia Mangungu anafaa kubaki Simba. Ukimwona shabiki wa Simba anaungana na mawazo ya Yanga, huyo sio shabiki wa Simba. Haitakii mema. Ishike hii content. Watu wanaopambana kusema Mangungu anafaa kuongoza Simba ni Yanga. Uongo kweli? Uongo.
Umeona mashabiki wa Simba wanamzungumzia pia kuhusu hilo, ukiangalia kina GB 64, Kisugu.
Narudia hii kauli. Simba na Yanga hatujawahi kuwa na mawazo akafanana hivi. Eti Yanga watushauri sisi kuhusu viongozi wetu, eti kiongozi huyu mzuri mzuri. Kwa nini Yanga watuambie kiongozi mzuri? Wewe jiulize swali. Kwa nini Yanga watuambie huyu mzuri afaki kutoka? Afu wewe shabiki wa Simba unaunga mkono mawazo ya Yanga, yani unaunga mkono. Yanga anataka si mema. Wewe ushawahi kuona Yanga anataka si mema?
Haijawahi kutokea.
This is war of business. Hii ni vita kibiashara. Yanga wana tekniki za kutaka kubaki watu zao Simba. Business, watu, hii ni vita kibiashara. Sikiliza, mdhamini mkuu wa Yanga anatengeneza bidhaa za mdhamini wa Simba. Yanga, mdhamini mkuu wa Yanga hawezi biashara yake ikafanya vizuri kama Yanga ikifanya vibaya. Shtuka. Narudia, mdhamini wa Yanga anatengeneza bidhaa ambazo anatengeneza mdhamini wa Simba. Na ili bidhaa zifanye vizuri, lazima timu yako ifanye vizuri. Kwa hiyo lazima nyinyi mfanye vibaya bidhaa zipande. Na ndio maana Yanga sasa hivi wanakwambieni huyo kiongozi wenu ni mzuri abaki. Wana maslahi naye. Kwa nini mfiche? Alafu wewe eti shabiki wa Simba unaungana mkono na mawazo ya Yanga. Sisi sio wajinga. Wajaribu kusoma comment. Wanapoongea maneno yao, wajaribu kusoma comment ya mashabiki wa Simba. Kila shabiki wa Simba sasa hivi hatutaki uongozi. Kama tunataka kuitengeneza Simba, lazima uongozi ujiuzuru.
Mandala, ukiulizwa sababu hasa ni nini kwako, kwa upande wako kukataa uongozi wa Simba, tupe sababu nne, kwa maana ya kwamba sababu zote 2, 3, 4, kile ambacho unadhani kwamba uongozi hapa wamekosea.
Sababu ya kwanza ni kampeni zao za kutaka kula wa viongozi. Sababu ya kwanza ni kampeni zao wapate kula wa viongozi. Kampeni zao ya kwanza wanasema tupeni timu tunaenda kuipa Simba ubingwa. Tupeni timu tunaenda kumfunga Yanga. Wameipa Simba ubingwa? Wameipa Simba ubingwa. Wamemfunga Yanga. Sasa kuna sababu gani ya kubaki? Yaani mimi diwani au mbunge nagombea jimbo la Ubungo. Nipeni jimbo hili la Ubungo, mabomba atatoa maji, barabara zitatengenezwa, zitawekwa lami. Mpaka namaliza msimu wangu hamna lami, hakuna mabomba kutoka maji. Alafu eti msimu ujao umnadi tena ukiongozi agombee jimbo tumpe ubunge. Umefeli asilimia 99.9. Simba ni timu ya mpira itakuwa ichukua vikombe. Wewe umekaa misimu minne Simba haina vikombe, alafu unatuambia kiongozi bora about what? Yaani wewe kiongozi bora kwa nini? JB sisi sikasoma. JB si ana elimu mwalimu yule. Kamuuliza haya maswali JB. Muulize haya maswali JB. Yes, kasoma ana elimu degree. Muulize haya maswali. Kipindi kiongozi anamtetea, kipindi anakuja kugombea nafasi Simba alitoa ahadi gani? Nipeni timu na ipo ubingwa Simba. Nipeni timu nikamfunge Yanga. Miaka minne hamna ubingwa, miaka minne unafungwa mara tano mfululizo. Alafu unauliza na makosa gani? Mimi nikusikilize. Haya ni makosa kawaida tu nimekwambia. Yapo mengine ukiyataka utaambiwa. Ni makosa ambayo yanaonekana wazi. Shabiki wa mpira furaha yake timu ichukue ubingwa, sio kuzomewa. Sisi tunazomewa na Yanga afu tunaambia kiongozi ana makosa. Tunakuja kutoa dharau hapa, tunatupiwa sisi jagi. Msimbazi tunatupiwa jagi. Kwa hiyo KGB ana furaha tunavyotupiwa jagi pale. Kisugu ana furaha tunavyotoa dharau hapa tunatupiwa jagi. Si ndio? Si ndio maana yake? Yaani Kisugu furaha yake Simba anavyotupiwa majagi pale. GB furaha yake sisi tunavyotupiwa majagi pale. Hakuna shabiki wa Simba anayependa Simba anaweza kufurahia uongozi. Narudia, hakuna shabiki wa Simba anayependa Simba yake anaweza kufagilia uongozi. Kasome platform za mashabiki wakubwa wa Simba wote. Kasome, soma peji ya Tundamani, soma Dari Mwanamke, soma Agi Simba, mashabiki wa Simba wote soma. Hakuna anaweza kasapoti huu. Ukimuona shabiki anasapoti chawa analipwa. Shabiki ukimwona yupo upande wa viongozi sasa hivi, huyo ni chawa. Chawa Pro Max. Sikiliza. Simba na Yanga hatujai kushare mawazo. Mawazo ya Yanga wanakuambia Mangungu ni kiongozi bora baki Simba. Ujiulize.
Young Africans wana
Wewe ujiulizi. Unajibu babu? Wewe mtoto, wewe kipofu. Yanga na Simba hatujai kushare mawazo.
Yanga mawazo yao wanakuambia Mangungu kiongozi bora, akiondoka amempoteza. Mondo sio kiongozi. Wewe unaamini? Wewe unaamini? Muulize Kisugu anaamini?
Kwamba Mo
Muulize GB anaamini kwamba Mangungu kiongozi bora, Mo sio kiongozi, aondoke. Ndio mawazo ya Yanga. Muulize GB anaamini? Muulize GB anaamini hayo maneno? Mfuate mchungaji muulize anaamini? Kisugu anaamini maneno hayo? Sisi watu wazima tunaona kwa macho hivi, tunaona. Yanga na Simba tuje kuwa na mawazo yanafanana hivi, tunakuwa na mawazo sawa hivi. Yanga wakiona kitu wanakiunga mkono, wana faida nacho. Wewe umekaa tu na shangaa wanaosema kiongozi, wala wewe ni kosa. Sikiliza, sisi mashabiki wa Simba sio mashabiki wa watu. Sikiliza. Mangungu tushamsifia sana. Mangungu tushamsifia na mema yake akifanya. Na ukikosea unaambiwa. Ipishe Simba. Tunataka revolution. Revolution of leadership. Tunataka mapinduzi ya uongozi na kupisha. Nisikilize. Kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha maendeleo. Yaani ukimwona mtoto anajiuzuru kapisha maendeleo sio dhambi. Yaani wewe mawazo yako yanakuwa yamefika mwisho, no option. Tutumie vichwa vyetu. Tutumie watu wetu wanatuangalia nyinyi kuisemea timu yetu Simba. Sio wewe unakaa unakuja kuongea. Yaani mimi nakushangaa, yani mawazo ya Yanga tunaunga mkono. Hivi Yanga kabisa itekee mema Simba. Eti oh Mangungu anamuonea, sina unaunga kabisa mkono. Wewe ujiulize kwa nini Yanga wanamtetea yule? Wewe ujiulize. Wewe si mtu mzima, ujiulize tu. Hivi Yanga wana mema na Simba? ESM ana mema na Mo wakati anauza juisi kama za Mo. Wewe unakujia akilini. Tumia akili, use. Tumia, sisi sio wapumbavu. Kina Tundamani sio watu wanaoandamana sasa hivi sio wapumbavu, wanajua uongozi wa Simba una shida. Mwaka 7 mnavyo mwanachama wapya. Umri wangu, narudia, nakupa siri. Nisikilize, nakupa siri. Umeona umri wangu mimi? Ukimkuta umri wangu mimi shabiki wa Simba na kadi ya wanachama nakupa hela.
Nikimkuta
Umri wangu mimi wa Simba. Ngwale, mtafute shabiki wa Simba, umri wangu mimi hapa, ana kadi ya wanachama, hela hapa naogea hii hapa. Nakupa hii. Umri wangu mimi shabiki wa Simba, mwenye kadi ya wanachama ya Simba Sport Club nakupa hela hii.
unataka kuniambia hayupo kabisa.
Shabiki wa Simba umri wangu mimi mwenye kadi ya Simba, mwanachama wa Simba hakuna. Lakini umri wangu mimi mashabiki wa Yanga wana kadi za wanachama wanazo.
Na wengi sana wanaendelea na usajili.
Kadi ya wanachama shingapi? Inaongeza shingapi klabu? Halafu unatetea unaficha maovu. Sikiliza, sisi tunaipenda timu yetu, hatumpendi mtu. Huu ni muda wa revolution. Sio muda wa kutumika. Huu ni muda wa revolution, muda wa mapinduzi. Wewe unasemea Simba, unaongelea Simba, unaongelea tu, ukisema Simba unapata nini? Huu muda wa kupiga makelele mpaka kiongozi aondoke. Umesikia? Huu muda wa kupiga makelele mpaka, nakupa mfano leo hai. Yanga walivyoikataa bodi ya ligi, walisubiria mkutano. Walisubiria tarehe. Wakapiga kelele mpaka bodi ya ligi wamegoka, wanaondoka. Huu ndio muda wa kupiga kelele, yani kila friend. Mimi natamani Jibia akipewa mic apige kelele kuhusu Mangungu. Kisugu akipewa mic apige kelele kuhusu Mangungu. Sike Mzwanda akipewa mic apige kelele kuhusu Mangungu. Watu wote wakubwa apige kelele. Mangungu hakai. Kelele anazopiga Dr. Mo, kelele anazopiga mimi, kelele anazopiga Gisimba, kelele anazopiga nani? Kisugu apige vile. Jibisi nani apige vile, mchungaji apige vile, sijui akipelekwa Mike Shabani mpira pesa apige vile. Mangungu hakai. Sisi sio wajinga, mfuate Shabani pale mpira pesa. Sasa wanatetea. Muulize Shabani mpira pesa, Simba ni klabu ya nini? Ya mpira na tiboli. Muulize. Klabu ya mpira kazi yake ni nini? Kuchukua nini?
Kuchukua vikombe.
Muulize Shabani, ili sasa mpelekee Shabani. Muulize Simba ni klabu ya netiball, klabu ya mpira. Furaha mashabiki ni nini? Makombe. Misimu minne hujachukua makombe, tucheke. Muulize tucheke, tufurahi. Muulize Shabani, unafungwa na Yanga mara 5 mfululizo, si tucheke. Muulize Shabani, wanachama wa Simba hana kadi za wanachama, tucheke. Kuna muda must be revolution, tunataka mapinduzi. Hatutaki kusikiliza nyinyi. Kama mna faida na uongozi wenu ni nyinyi. Mimi sio shabiki wa mtu, mimi shabiki wa Simba Sport Club. Namsifia sana Mangungu. Ukisikiliza interview zangu za zamani, namsifia sana Mangungu. Lakini kuna muda kutukosea, tupishe, tuachie timu yetu.
I want the revolution of Simba Sport Club.
Lakini ninyi wenyewe ndio mliomchagua Mandala.
Kuchaguliwa sio shida. Ndio maana nimekuuliza swali rahisi. Mimi nitake jimbo la Ubungo na wananchi wananiamini, wananikabidhi kwa jimbo la Ubungo, si ndio? Lakini katika ahadi zangu jimbo la Ubungo nitatengeneza barabara, mabomba yatatoa maji. Mwisho na karibia mwisho wa uchaguzi, barabara hazijajengwa, maji hayatoki. Nitakuja na ridhaa gani kuomba nyinyi watu wanachama? Ndio Mangungu. Mangungu moja ya sera yake akasema nipeni timu nitaipa Simba ubingwa na nitaifunga Yanga. Mpaka sasa hivi tushafungwa mara 5 mfululizo na Yanga na ubingwa hatujachukua. Unakuja na sera gani? Ahmed Ally aje atuambie kuhusu sasa Mangungu. Tunamsikiliza, tumesimama. Aje Ahmed Ally aongee hapa, sisi tunamsikiliza. Aje Ahmed Ally, sisi tunamsikiliza hapa. Aje atuambie, aturudishe kwenye reli. Tushatibuka mashabiki. Ahmed Ally aje aturudishe kwenye reli. Itafikia hatua tutahamasisha watu wasinunue jezi. Tutafikia hatua tutahamasisha watu wasije uwanjani. Hatumtaki Mangungu. Hakuna, sio mimi, narudia. Hakuna shabiki wa Simba anayejitambua akataka uongozi huu.